Mheshimiwa Deputy Governor and your family, wonderful family. Mheshimiwa Governor ambaye former governor, kijana haogopi, kijana nganga, Joho Hassan Joho. Viongozi wote, viongozi wote, tusiwe tukisema pengine itifaki hizo zifuatiliwe. Na alitia fora wakati alikuwa chairman wa Public Investment Committee kwa upande wa upinzani. Kwa hivyo watu wa Kenya wamezoea upinzani wa kweli. Tusije hapa tukasema siasa zimeisha. La, kamwe haziwezi kuisha. Zile zimeisha ni campaign. As you lead the people of Mombasa, Governor, kuwa mkakamavu, usiye mtu wa kutishwa tishwa na wale ambao wamechukua mamlaka kwa njia ambayo waliichukua na njia ambayo inajulikana. Na ijulikane pia kwamba Azimio la Umoja One Kenya bado tuko na walio wengi kwa bunge. Kwa hivyo kwa upande wa executive, ndugu yangu Olekina, you are the majority even in the Senate, very very close. Lakini kwa National Assembly, Azimio la Umoja One Kenya are the majority. Hebu mjiulize hayo na mjue kwamba therefore hii ni serikali ambayo haiwezi kufanya kazi bila kuwa pamoja na viongozi. Kwa hivyo kesho tutakutana sisi, na najua kwamba waheshimiwa maseneta na waheshimiwa bunge mnajua mahali tunakutana kesho, ili tujipange, kwa sababu hatuwezi tukubali kupangwa. Mimi nilizungumza hapa hapa nadhani kwamba sasa we want to see a free bandari huru Mombasa ndio italeta manufaa makubwa, sio tu kwa Mombasa na Kenya hii peke yake, bali kwa eneo nzima hili la Afrika Mashariki and even beyond to Central Kenya. This is a way we can create Dubai. Mheshimiwa Abdulswamad, you have the singular opportunity to take that leadership. Isionekane ni mawazo ya watu wengine, ijulikane ni wazo la Azimio la Umoja One Kenya that we want a free port in Mombasa and it is going to create millions and millions of jobs. This is a way to go, inshallah. Number one. Number two, I've heard kwamba, and this as a senior counsel, mimi wakili, I would want to see really an independent judiciary. Tusipokuwa na independent judiciary, vile tunaona executive ikifanya mambo yake, we will not have a country. Na swala hili mimi lenyewe linanikera zaidi. Therefore, judiciary should not take pride kwamba ama National Police Service. Hapo nampongeza Mheshimiwa Rais ambaye amechaguliwa kusema wawe na independent budget. But I want to see judiciary ikisimamia pesa zao, sio kupatiwa 3 billion. Ni kama kuambiwa is a handout. The moment you disconnect the judiciary from the executive in terms of budgeting na mambo yao, tutakuwa tunafanya kazi bora. Therefore, there's a lot of work to do. A lot of work to do. Na mimi nahimiza hapa, ndugu Olekina, ndugu Joho, msifadhaike. Na kiongozi hawezi kuwa kiongozi ikiwa mambo yake ni kutisha viongozi wenzake. Huyo ni bure. Mzee Kibaki angemwambia hivyo. So ati wanasema watamshtaki Olekina, wajaribu. Mimi mwenyewe itaenda kwa mahakama kumtetea Olekina. Huyu akishinda Olekina, I want you to know I will be in court. Kwa hivyo tuache mambo ya kutishana. And then mwisho ni kusema kwamba tuko tayari. Tuko tayari. Azimio la Umoja One Kenya, kando na kuwa tuna wabunge wengi kwa bunge, pia tuna gavana wengi Kenya hii.
Magavana 24, tujipigie makofi. Na hawa wawili independent, I'm sure pia wakiona vile mwelekeo utakavyokuwa, wao wenyewe wata remain upande wa Azimio la Umoja wa Kenya. Wasifadhaike. We are all part and parcel of a united Kenya nation. Lakini tunaudhika mno ikiwa mwananchi anaenda kupiga kura yake akiamini ina maana bora ina, kumbe itafanyiwa marekebisho na ukarabati fulani fulani. Mambo haya yatakuja kuonekana na kuibanika, itakuwa mambo ya ajabu Wakenya wakijua ukweli vile walivyokuwa. Kwa hivyo mimi sitaki kutoa hotuba zaidi ya hayo. This is your day. We are waiting to hear exactly. And you know, he looks a good man. Vile baba yake Sharif Nassir, na tulikuwa kwa bunge mimi na yeye, alikuwa anakuja pale Mbondeni anakunywa kahawa tungu. And he will be there playing darts. Dunga. Dumla. Ndio hiyo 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 hiyo. Ukitoka hapa, I heard you complaining that your predecessor is not adequate or properly dressed, yeah, for the occasion. Ukianza hapa, toa hiyo masuti. Fanyia watu ilikuwa na governor candidate. Makosa kidogo ni kutoka kwa frying pan, kutoka kwa unaingia kwa fire. Because ambao walienda kule, hata alikuwa Hassan Joho, Hassan Omar Hassan alikuwa Secretary General wa Wiper, akaacha akatupa kijikiti. Iliwezekanaje mimi nije niambie watu wa Wiper na ambao wako hapa? And I told you, Mheshimiwa Governor, Wiper Democratic Movement pamoja na Azimio watakushikilia mkono kabisa. There are things we must do. Have an inclusive government. Yaani watu wa Mombasa wajihisi wako chini, wako ndani kabisa, ndani, ndani, ndani ya serikali ya Governor Abdulswamad Sharif Nassir. We will discuss with you because we had made certain proposals. We will help you. Kama vile Governor Joho amesema, we are there to consult with you to make this county truly prosperous for the sake of our people. Na kuondoa maskini. The last point I wanted to make, tafadhali maji haya ya Mombasa. Watu wa Kenya wanatoka wengine huko Sekuru kuja tu kuangalia bandari. Mjui kwamba bandari iko na maajabu yake. Maji haya ya bandari ya Hindi yanaweza kusafishwa na kuwa clean drinking water. We are ready to help you. Upatie watu wa Mombasa, Kisauni, kila mahali, Kongowea, Tudor, maji ambayo yatakuwa yametoka hapa mahali haya. You clean it. You know, there's something which, you know, the process itself. Yeah? Desalination. That is a word. Desalinate, patia watu wa Mombasa maji. Tunajua sasa hivi mnategemea upande wa Mzima Springs, but haya maji yako tayari. We are there to give you all the support we can. Mungu abariki sana watu wa Mombasa. Mungu abariki nchi yetu ya Kenya.